Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jeta ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. Ha ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha. Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jeta ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. You will see us win, win. You will see us fly. We are Pink Ladies, Pink Ladies.
Antoka. Okay. Najua ni handsome sana, lakini acha kustare hivyo na hizo macho zako. Okay? So weird.
Yule pale mwenye amesimama kwa mlango ndiye Prince Charming wako?
Mbona?
Namjua. Huyu ana kitu.
Lini? How? Unajua Charlie. How makes sense, by the way? How?
Ilikuwa anyway, story for another day.
Listen, I know you're talking nonsense. Na najua unanisikia wivu. Because that guy ni general manager wa kampuni yetu.
Yes. Oh my God. Sis. Sis. Alikudanganya. Ule namjua. Nitakuprovia baadaye. Chui. Namjua. Hana kitu.
Amjui.
Hey, I am so sorry.
Hey, poor boy.
Hey, I'm actually so glad that you made it.
Sis. Yaani hadi uko na guts za kuja kama umevaa hivi.
Don't mind her. Don't.
Wacha nimwambie ukweli. Si at least ungekopata suti, uvae katai, marash kidogo kidogo. Sasa unaona ukikaaje?
I didn't realize that you're that company. Huyu ni nani?
Huyu ni best friend yangu anaitwa Ann. And when I told her that you are handsome and tall, she just wanted to come along and see you. Yeah.
Yaani sasa unataka kujifanya hunikumbuki? Huh? Ukinigonga na gari, haukumbuki ukinikopa pesa. Hunikumbuki, hata huwezi nikumbuka. Ouch! Unaniumiza, sis.
Don't mind her. Unajua huyu anakuanga na issues and she's so desperate to get married. So most of the time she just says anything to get men's attention, you know, you get me? So just ignore her. You're very handsome, ni kama umemconfuse kidogo.
Ah, sis. Confused. Huyu ni confused. Huyu ni confused. Huyu namjua sana. Unakumbuka ukinifunza good vibes in, bad vibes out. Good vibes in.
Ann.
I'll leave you guys here. Just excuse me for a bit, okay?
Namjua. Namjua. Namjua, najifanya ndo nisiseme. Namkumbuka vizuri sana.
Ann, humjui. And stop acting so weird. You're destroying everything. Ugh.
Okay. Sawa then. Mimi ni secretary wako, sifai kusema chochote.
Posture. And actually, I don't need you here anymore. Enda ngoje nje. Niwaambie Asu mwende. Sitaki kuwapata hapo nje. I'll find my way home. I'll either take a cab or tell Charles to take me home.
Okay.
Ann, njoo. Yule jamaa alikuleta wewe juzi. Huwezi amini ninamuona hapa, sijui anakuja kufuata nini hapa. Sehemu ya kifahari iweze kuja yule. Ameshangaza sana. Hapana. Lazima safari nichunguze nijue kuna nini. Sema boss. Nyama huyo eh? Ngoma ya masafa hii. Hii petroli ama diesel hii? Sawa. Hizi za kukodishwa hizi eh? Alafu nikuulize, hizi zikodishwa huwa bei yake na range ngapi? 15, 20? Tafuta kama ile lakini ya 30. Ni nini? Eh? Swali dogo tu atakuleta biashara ndefu. Uliza ni hatia. Gari lenyewe jeusi, mtu amevaa nguo nyeusi, mtu mweusi. Sijui roho yake itakuwa ikoje. Nasema tu kama mtu mweusi na gari jeusi roho. Sijui. Lakini acha nikusaidie kusafisha. Safisha. Make it rain. Nitafute. Uliza wenzako watakwambia mimi ni nani.
I'm so sorry about earlier.
No, it's okay.
Okay, you could just sit there.
Thank you. You have sikusumbue.
I'm sorry.
Ai, sikusumbue.
Lazima inisumbue because I did not think it would actually be like that.
Mm. No, I would never laugh.
Ann. Naomba unielewe. Ona yule mtu aliyekuleta juzi pale. Nimeshangaa leo amekuja pale alafu nasikia ati yeye ni general manager wa kampuni fulani. Sasa nashangaa wewe kuingia akilini kweli haya maneno? Eh?
Nimechoka na hizo upuzi zenyu, sawa?
Nisikize. Huyu mtu alikuwa hana fare siku ile. Anakuja hana fare, hana nauli, hana lolote, akakomba wewe pesa. Vipi yeye alafu alikuja na miguu siku ile, leo aje na gari? Ingia vipi ya mambo?
Mimi naenda, sasa amesema twende.
Twende basi. Ingia. Sasa tuondoka, dereva atembee na mguu, gari litakujaje nyumbani? Mimi siondoki leo hapa. Mbona aondoki yule? Aondoki na mimi siondoki.
Si ni mtoto wangu?
Sielewi kwa nini siwezi tu kumpigia simu nikajua anaendelea vipi.
Mwache akutafute in her own time. Hawa watoto wetu ni kama vipepeo. The more unakimbizana nao, the more watakutoroka.
Sawa, nimekusikia, sitampigia.
Umepoa kipande gani nikupeleke?
I actually prefer strolling.
Fine, ukichoka tu kutembea uniambie.
Unajua there are three stages of love. Stimulating, gorgeous, and then finally back to normal life. Sijui mbona unataka kunipeleka home haraka hivyo sana. Is our relationship developing too fast?
Excuse me?
A few minutes ago, we were lovers in the restaurant. When did we turn into strangers so fast?
Tulikuwa wapenzi saa ngapi?
Unajua kuna many eligible bachelors.
Cecilia, sikuelewi.
You know, a handsome and a rich boy like you, you don't pay attention to girls when you're not kufikiria sana. Don't scare him. Just create a romantic atmosphere. You don't want to know what I think about love?
Okay, fine. Since unajua mengi juu ya mapenzi, mapenzi inamaanisha nini kwako?
Love. Unajua, love is fun. It's amazing. Marriage on the other end, ni kuvumilia. And I'm honestly so scared of marriage because of the responsibilities that are expected of me as a woman, as a wife. So I'd rather just focus on love and get a man that I love so much. Na anipende pia sana. And that could be you.
We ni mrembo and I'm sure kuna watu wengi sana wanakukatia.
That is true.
Huyu anataka nini? Sasa nafaa kushika nimwambie nini? Na nisiposhika kitu imfanyikie.